Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ukisikia semaji la CAF moja kwa moja unajua kwamba hapa anazungumziwa Ahmed Ally. Sasa amekuja na jipya ndani ya Simba Sports Club. Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, lakini vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zetu zote pindi zikufikie pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa unajua Simba ametoka kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wameishia kwenye hatua ya robo finali na kufungwa na Ahly kwa aggregate ya bao 3-0. Yamekuwa yanazungumzwa maneno mengi sana kuhusiana na Simba Sports Club, lakini mwisho wa siku meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally yeye binafsi ameamua kuja kuweka mambo sawa na kuwataka wale wote ambao wanaizungumza Simba vibaya wajirekebishe na watambue kwamba Simba Sports ni klabu kubwa barani Afrika na ndiyo ambayo imechangia kuleta mafanikio makubwa ya soka nchini Tanzania, hasa linapokuja suala la michuano ya kimataifa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Ahmed Ally underscore ameweka wazi kwamba ni kazi kubwa inafanyika kumaintain mafanikio ya Simba kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo, timu nyingi zinashindwa. Kawaida binadamu ana tabia ya kudharau mafanikio yake. Mafanikio ya Simba kutinga robo finali yanadharaulika kwa sababu yameshazoeleka, lakini sio kazi rahisi kufika hapo. Kwa sasa tumefanikiwa kujenga utamaduni wa kufika robo finali, inshallah punde tutajenga utamaduni wa nusu finali. Miaka 6 nyuma timu za Tanzania hazikuwa na uwezo wa kucheza hata hatua ya makundi, lakini Simba tukavunja unyonge, na ndio maana leo tunasema kwa ujasiri kuwa tuna uwezo wa kucheza nusu finali, ni suala la muda tu inshallah. Kwa Ahmed Ally amewataka watu waheshimu nafasi ambayo Simba wapo hivi sasa pamoja na kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. And of course this is fact. Yani kwa maana kwamba huo ni ukweli. Yani it's not opinion. Yeah, it's not opinion. Yani ni ukweli wenyewe kwamba Simba wame maintain kuishia robo finali kwa miaka 5 sasa ni mfululizo. Unaona bwana? Sasa sio rahisi ku maintain hiyo status. Yani kama ambavyo unaona kwamba kwao kuvuka hatua ya makundi kwao sio story, hata kufika hatua ya robo finali hivi sasa sio story. Story kubwa kwao ni siku akifika nusu finali ndio ambapo itakuwa story kubwa sana kwamba Simba bwana wamevunja mwiko na sasa wapo hatua ya nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mwisho wa siku ni kwamba na wao wachukulie maneno ya watu kama sehemu ya changamoto na wasiwaone wabaya sana, kwa sababu siku zote mtu anayekusema vibaya ndo mtu ambaye anakutia hamasa ya kupambana zaidi na kutaka one day aone tofauti. Unaona, unamwambia kwamba bana, kama nadharau sana, kuna siku you'll be proved wrong, au sio bana? Na vitu kama hivyo. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Simba hivi sasa amesharejea Tanzania na wanajiandaa kwa ajili ya michuano ya FA, hali kadhalika michuano ya NBC Premier League, kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambayo kwa hivi sasa wanaendelea nayo, na zaidi na zaidi ni kwamba mechi inafuata na kwenda kupiga pale Kigoma dhidi ya wanajeshi hawa wanaitwa Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo. Wanaenda kupiga pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, ikiwa ni mechi ya CRDB Bank Federation Cup ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Azam Sports Federation Cup, kwa maana ya kombe la shirikisho, ambapo bingwa pia anapata wakilishi kwenye michuano ya kimataifa. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia wewe unaonaje Simba Sports Club? Ni halali kwa watu kuendelea kuwadharau baadhi ya watu, lakini sio wote, baadhi ya watu kuendelea kuwadharau kwamba nyinyi mmeishia robo finali bwana, mwezi kwenda mbele na nini, Au Simba inabidi ipongezwe kwa kumaintain mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye michuano ya kimataifa, yani wapongezwe ku maintain status ya kufikia robo finali kila msimu. Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni na ujumbe wako nitasoma, na naamini hakuna kitu ambacho kitaharibika, au vipi?